Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae mkate wa ndizi, banana bread. Ni tamu sana kwa kweli, ila ukiwa makini lazima upate kitu kizuri. Nilianza kwa kuponda hizi au kwa kumash ndizi 10, na baada ya hapo niliongeza mayai, na vipimo vyote nilivyovitumia nitakuwekea hapo chini kwenye caption. Na hii ni recipe ya mikate miwili mikubwa. Kama unataka mkate mmoja basi utatumia nusu ya vipimo. Baada ya hapo niliongeza sukari ya brown na nyeupe, kisha nikaongeza vanilla essence na nikaja nikaongeza siagi iliyoyeyushwa, na baada ya hapo nikaweka buttermilk na kisha nikaongeza mafuta ya kupikia. Sasa siri ya huu mkate bwana, vitu vya majimaji hakikisha unavichanganya vizuri. Baada ya hapo utaweka vitu vya majimaji pembeni, kisha utachukua bakuli jingine, utaweka unga, baking powder, baking soda, chumvi kiasi na kuchanganya vizuri. Kisha utachukua lile bakuli lenye vitu vya majimaji, utachanganya na vitu vile vikavu kama hivyo ninavyofanya. Baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako vizuri, uchanganyikane vizuri kama unavyoona hapo katika video. Kisha utakwenda kuongeza mdalasini kidogo tu, usiweke mwingi, kiasi kidogo kwa ladha. Na baada ya hapo kama unatumia kungumanga utakwenda kuongeza nayo kidogo. Kisha mchanganyiko wako utakuwa uko tayari. Utakwenda kuweka kwenye baking tray yako ambayo umeshapaka mafuta chini ili usishike, kama hivyo ninavyofanya. Sasa hapa hii step inayofuata ni wewe unapendelea ladha gani. Mimi niliweka almond upande mmoja, nikaweka na walnuts, lakini upande mwingine nikaweka nazi kiasi pamoja na zabibu kavu. Na yani ni vile mwenyewe utakavyopenda, unapenda ufanye vipi. Baada ya hapo utachanganya vizuri, kisha utapambia kwa juu vitu ambavyo upendavyo wewe. Kisha utakwenda kubake kwa moto wa 180 hivi kwa dakika 40 hadi 45 au hadi utakapoweka kijiti na kikatoka kisafi kama unavyoona hapo. Mkate wako utakapopoa utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Ila mimi nilikata mapema kabla haujapoa. Ni mkate ambao ni mzuri sana na ukiwa makini unapata kitu kizuri zaidi na unakaa kuanzia wiki au wiki na nusu kutegemeana na mazingira ambao umeuhifadhi. Na pia unaweza ukauweka katika friji, unaweza ukautumia kwa chai, juice, kahawa, vile upendavyo wewe. Nina imani umependa hii recipe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.